Ongea na wananchi kupitia TV47 na ni asante kwa kazi njema mnafanya.
Naam. Shukran sana mheshimiwa. Moja kwa moja tupate tathmini ya yale ambayo yameweza kuzungumziwa siku ya leo. Kufungwa kwa kaunti hizi tano kuna maana gani kwa taifa hili letu la Kenya?
Jambo la kwanza ni kusema kwamba lazima tutoe pole zetu kwa familia nyingi ambazo zimepata kuwapoteza wapendwa wao kupitia njia ya hii ugonjwa wa COVID.
Naam.
Kwa hivyo ni vile rais alichukua jukumu ama alichukua steps za kuhakikisha kwamba mambo ya kueneza COVID ipunguzwe, inafaa, we need to support him, tunataka kumuunga mkono, lakini bila shaka hili ni jambo ambalo litakuwa nzito hasa kwa wale ambao wanafanya biashara na kaunti ambazo zilifungwa. Kule kwetu pande ya Ndaragwa, Nyandarua County, sisi hutegemea pakubwa biashara kati kutoka kwetu kuja hapa Nairobi na pia pande za Nakuru. Kwa hivyo sisi tutaathirika pakubwa. Chakula ambazo tunakuza pale, viazi na mboga tunauza Nakuru, tunauza Nairobi, hata ikawa wao watapata nafasi ya kusileta. Kuna wale ambao hutegemea biashara ama biashara zao hutegemea wasafiri wanaotoka hapa Nairobi kwenda nyumbani kuwatembelea wazazi ama kupitia kaunti ya Nyandarua, na kule kando ya barabara wananunua viazi, wananunua mboga, wananunua vile vitu vingine, carrots, nyanya, kila kitu ambazo vitu ambazo tunakuza kule Nyandarua. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambalo itawaathiri wakaaji wa area ya Ndaragwa.
Naam, labda.